Vingi sana ambavyo wamebarikiwa. Miongoni mwa vile ambavyo wamebarikiwa kiburudani ni kuwa na timu mbili ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC na mojawapo ni Ken Gold Sports Club. Uwanja ni kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, na ni mchezo mwingine ambao Ken Gold wameshinda mara moja tu katika NBC Premier League msimu huu, na mchezo pekee ambao walipata ushindi Ken Gold unakumbukwa, na wameanza na kikosi ambacho kina mabadiliko ya wachezaji wanne kutoka kile ambacho kilicheza mchezo. Lakini kwa Dodoma Jiji, mlinda mlango Alan Ngereka anaendelea kusalia katika lango kama ilivyokuwa kwa Dickson Mhilu. 45 za kipindi cha kwanza, dakika ambazo zinaanzishwa na kipenga cha mwamuzi Shomari Lawi kutoka mkoani Kigoma. Karibu sana kumbukumbu ya Sokoine, karibu sana Green City, karibu katika mwendelezo wa burudani ya ligi kuu ya NBC, na Ken Gold ndio wenyeji wa mchezo huu wakiwaalika Dodoma Jiji. Amefikishiwa tena Dickson Valentine Mhilu, nafasi nzuri sana, eka cross ndani huku, lakini anakaa imara na kwa maridadi wa hali ya juu Ambakise Ebron Mwaipopo, na nafasi inapotea. Naweka cross nyingine ndani huko, Herbert Lukindo! Mwamuzi anasema mpira bado haujaingia na haujavuka mstari wa goli. Herbert Lukindo alikuwa tayari anakitafuta kibendera kwa ajili ya kushangilia.
Moja ya kazi nzuri sana ambayo tengeneza ligonga kichwa.
Ngoja tuone ulidunda ndani au nje. Hey. Hapa ni lazima Ken Gold wajenge hoja. Lakini mpira unatakiwa kuvuka mstari kwa 100%.
Naam kabisa.
Isibaki hata 1% ambayo haijavuka mstari. Herbert Lukindo piga baskeli ile, ilipopiga chini chini, anaucheza Ngeleka, anautoa nje, ni kona. Unaweza ukajiuliza kwa mpira huu anaocheza inakuwaje kwa nafasi ya mwisho Ken Gold, lakini huu ni ugumu wa ligi kuu ya NBC. Cheza cross chini chini, Zidane Ali Sereri anakwenda chini, mwamuzi asema no foul. Wanaondoka Ken Gold sasa, ameutaka na amewekewa nafasi kwa Ken Gold, wanaandika bao la kutangulia. Hatimaye bao la nne wakifunga katika uwanja wao wa nyumbani wa kumbukumbu ya Sokoine. Ken Gold, dhahabu iliyokuwa na tope hatimaye sasa inapita katika moto mkali na kusafishwa na kuwa yenye thamani. Sasa matarumbeta na ngoma vitalia na vitasikika kwa sauti. Ilianza katika lango lao, ukachezwa katika namna ambayo kama vile hatari ilikuwa inaondoshwa, lakini ukapenyezwa mpira, ukapenywa na ikapigwa pasi moja nzuri ya mpira ambao kama vile ulikuwa unaelekea langoni, lakini ukamaliziwa na kujazwa kambani, kuhakikisha zaidi kwamba hiki ambacho tunakidhani ndicho kinachotokea. Hatimaye Mishamo Daudi Michael anaitanguliza Ken Gold.
Kafanya kazi kubwa sana Mishamo Daudi Michael, mpira ambao alifanikiwa kumuuza mlinda mlango Allen Ngeleka.
Azizu style ile ni nafasi ambayo alikuwa akilalamika Dodoma Jiji kwamba Zidane Ali Sereri amechezewa ndivyo sivyo, lakini baadaye wakaondosha mpira, lakini ilikuwa si kuondosha, ilikuwa ni kujenga shambulio, shambulio ambalo lilikwenda kutumiwa vyema sana.
Assist ya Adam Uledi
Emoton Cletus Eba, na anaonyeshwa kadi ya njano kiungwana, huku tabasamu likionekana katika uso wa Shomari Lawi, mwamuzi wa kati.
ya kwanza akifanya kwa Hamad Nasoro, akienda kumuondoa kwenye njia Herbert Lukindo ambaye tayari alikuwa amewin kucheza ule mpira.
Dissan Galiwango wekwa, oh, yes! Dissan Galiwango anawaambia Ken Gold hamwezi kwenda mapumziko kifua mbele. Anaandika goli la kusawazisha kwa Dodoma Jiji. Ni mpira ambao ulikuwa unaonekana kama vile hauna madhara au kama vile inakuwa ni cross, lakini umekwenda kuzitafuta nyavu za Custom Mhagama zilipo. Angalia ilivyoanza kimzaha. Ilitengwa alipokuwa mlinzi wa kushoto kimataifa wa Uganda Dissan Galiwango. Alitoka hatua mbili mbele mlinda mlango Custom Mhagama Ndizo zilizomponza. Wanaandika goli la kusawazisha Dodoma Jiji, na Ken Gold wana mlima mwingine wa kupanda.
What a goal ambaye anaifunga Dissan Galiwango.
Na Dodoma Jiji wanakuja, inachezeka madhambi, ni mpira wa kutenga kuelekezwa katika lango la Ken Gold. Analia na kulalamika kwa maumivu makali mno. Alinaswa Bata. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo zimeshuhudia magoli mawili zinamalizika katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Mkombozi wa matajiri wa zabibu ni Dissan Galiwango, mlinzi wa kushoto wa kimataifa ya Uganda, nyota ambaye alisajiliwa pamoja na Allen Ngeleka kutokea Kagera Sugar. Zitatupa majibu yaliyokuwa sahihi zaidi. Karibu sana kwa mara nyingine katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, mchezo wa ligi kuu ya NBC, Dodoma Jiji wakiwa wageni wa Ken Gold. Bao ni 1-1. Utaendelea kuwa nasi na kuzisikia sauti hizi. Alwatan Ramadhan Goda nikiwa sambamba na Shaban Nasor. Hamadi Nasor piga pasi moja nzuri sana na kwa nyingine nzuri sana. Uledi tunaona kwenda nje na inakuwa ni goal kick.
Maamuzi sahihi ambayo ameyafanya Adam Uledi, lakini shuti lake limekosa mwelekeo. Alikuwa akisongwa na wachezaji watatu wa Dodoma Jiji.
Dickson Valentine Mhilu na mpira mzuri ndani huku napita Lusajo. Wanaandika goli la pili Dodoma Jiji. Zidane Ali Sereri anaiandikia Dodoma Jiji goli la pili na kulididimiza jahazi la Ken Gold. Zidane Ali Sereri, mpira mzuri wa Dickson Mhilu ikaongezwa katika hatari na Reliant Lusajo, ikakutana na mguu wa kulia wa nyota ya kimataifa wa Tanzania chini ya miaka 20 Zidane Ali Sereri akaukwamisha mpira kambani na Dodoma Jiji wanaandika goli la pili.
Makosa ambayo anafanya Ken Gold yanawagharimu, anajikuta na ruhusu bao la pili. Wanashindwa kucheza kwa umakini mpira wa adhabu wa mlinzi Dickson Mhilu
Idi Bahati Kipagwile katika nafasi kwa Dodoma Jiji. Idi Bahati Kipagwile weka cross, nafasi kwa Dodoma Jiji, lakini namna gani Paul Obata anashindwa kuunganisha ule mpira na kuweka kambani kuiandikia Dodoma goli la tatu.
katika mkimbizano, lakini akakosa umakini wa kumalizia mpira. Paul Ogale Obata
Inawekwa cross. Lulioshi Erite alijitoa sadaka kwenda kufanya udhibiti. Paul Materazzi bado nafasi nyingine. Goal kick. Goal kick.
alifanikiwa kuivusha Paul Materazzi. Save ya maana ambayo anaifanya mlinda mlango Allen Ngeleka. Unaweza kumsifia mpigaji, lakini pia unaweza kumsifia mlinda mlango Allen Ngeleka ambaye alisafiri na kwenda kupunch mpira wa adhabu wa Paul Materazzi. Yuko chini
Reliant Lusajo Mgaza Unyaka Custom Hagama.
wakimtazama Radiant Lusajo alifanya safari akauchapa ule mpira pale pale kwa mlinda mlango Custom Wagama,
Dodoma Jiji. Salmin Idi Hoza akiingia kwenye kitabu cha mwamuzi sasa hatimaye.
akichezewa yule yule kiungo wa kati Amadi Nasro na Salmin Hoza.
Pigwa ndani huku sasa akitafutwa Materazzi Po. Mzee hakuna kitu. Ni goal kick.
Kuna kitu ambacho alikuwa anakitaka kwa namna ambavyo anakuwa analinda Dodoma Jiji. Alifanikiwa kuingia Paul Materazzi.
Hey. Hiki ndicho anacholalamikia Ken Gold, mpira kucheza kwenye mkono wa Emmanuel Joseph Martin.
Mchezaji bora wa mchezo wa leo wa ligi kuu ya NBC.
Materazzi Po analazimisha Po Materazzi nyonga cross nzuri ndani huko. Emmanuel Mpuka ukozo. Yes! Hatimaye yule yule Mishamo Daudi Michael aliyewatanguliza Ken Gold ndio ambaye anakuja kuwapa matumaini ya alama.
Wakijisahau kuondosha mpira, kazi ambayo anaifanya Paul Materazi, mpira ambao aliudhania kama hauna madhara. Mishamo Daudi akizengezengea katikati ya Dickson Muhilu na Joash Achengo Nyango, anauchagua upande wa kushoto alipomlinda mlango Allen Ngeleka, wakizubaa kuondosha mpira ambao ulikuwa
Kabaye amecheza yeye foul. Wachezaji wa zamani wa Azam FC Masudi Abdallah Kabaye na Salmin Idi Hoza kufunga magoli mawili kwenye mchezo mmoja, na kadi nyekundu ikiwa ni kadi ya pili ya njano akionyeshwa Masudi Abdallah Kabaye baada ya kuonyeshwa kadi ya njano kipindi cha kwanza, kadi ya njano kipindi cha pili inamuondosha mchezoni, akimchezea ndivyo sivyo kiungo Dodoma Jiji na kiungo mwenzake wa zamani wa Azam FC. Alama moja inasalia katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, alama moja inaelekea katikati na makao makuu ya nchi Dodoma. Allen Ngeleka baada ya kupata clean sheet katika mchezo uliopita dhidi ya JKT Tanzania anaruhusu magoli mawili kama ilivyokuwa kwa Custom Magama ambaye ni mwendelezo wa kuruhusu magoli mengi katika mchezo mmoja baada ya kuruhusu magoli kutoka kwa Azam FC.
Katika uwanja wa Sokoine, kati ya Ken Gold dhidi ya Matokeo 2.
Full time katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mwenzangu ni Shaban Nasoro. Ken Gold 2, Dodoma Jiji 2. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.